Simba Sports Club imeelekea kule visiwani Zanzibar kujiandaa na mchezo wa robo finali klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Ahly Football Club, na of course maandalizi ambayo yanakwenda kufanyika kule nchini inaenda kufanyika kule visiwani Zanzibar. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimeweka wazi ama vimezungumzwa sana juu ya namna ya mchezo huo utakavyoamuliwa na ni mchezaji gani hasa ambaye atakwenda kuamua mchezo huo wa Simba Sports Club dhidi ya Ahly ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 30 March. Na of course kupitia mchambuzi na mwanasoka mkongwe hapa namzungumzia mwanasoka hodari, sorry, mwanasoka hodari hapa namzungumzia George AMBANGILE, huyu mchambuzi kutokea pale kituo cha Wasafi FM amezungumza juu ya uwezo alionao Clatous Chota Chama kama tu ikitokea siku ya mechi akaamka akiwa vizuri akaamkia upande wa kulia, basi hapana shaka itakwenda kuwa ni moja kati ya mechi ambazo Ahly Football Club hawato zisahau katika maisha yao yote. Inaonekana kabisa na inajidhihirisha dhahiri ya kwamba ni timu ambayo iko serious, ni timu ambayo inaonekana iko serious kwelikweli katika kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na of course wanafanya vizuri kwelikweli katika kujiweka sawa kuelekea huo mchezo wao dhidi ya Ahly Football Club. Lakini ifahamike ya kwamba tunavyozungumzia Ahly tunazungumzia moja kati ya klabu ambazo ziko vizuri kwelikweli, klabu ambayo ina wachezaji wazuri, inataka ni bench nzuri na ni klabu ambayo ina uwezo mzuri wa kifedha na uwezo mzuri wa kimashabiki, ina mashabiki wengi na ni moja kati ya klabu pendwa duniani. Hapa tunavyozungumzia is a giant club in Africa, the first giant club in Africa, basi tunazungumzia Ahly Football Club. Lakini katika mchezo wa mpira wa miguu nakwambia there is no impossible, hakuna swala la kutokuwezekana, anything is possible, na kila kitu kinawezekana kabisa kama tu Simba wakajiandaa vizuri kuweza kutumia vyema uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa, basi kuna uwezekano mkubwa wa Ahly Football Club kunyanyuka ama kunyukwa magoli ya kutosha na pengine kuondolewa kabisa katika michuano hii ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Of course yale ni mambo baadhi ambayo kimsingi yanazungumzwa na hapa kupitia mchambuzi huyu George AMBANGILE. Yeye akusita ama akukaa kimya, akaelezea pia madhaifu walionao Simba Sports Club. Moja kati ya eneo ambalo lina udhaifu ni eneo la goalkeeping. Inaonekana pia magolikipa wa Simba Sports Club bado hawajawa organized, bado hawajawa vizuri na ni magolikipa ambao wanajitafuta. Yupo Aishi Salum Manula, yupo Ayub Lakledi, yupo Salim. Hao ni magolikipa watatu ambao inaonyesha bado wako katika kubadilishana nafasi na uwezo wao unaonekana ni wa kawaida ukilinganisha namna ambavyo msimu uliopita mazingira ya mambo yalivyokawa. Inaonyesha dhahiri shari kabisa kwamba hali ya goalkeeping kwa upande wa Simba Sports Club bado haujawa tulivu. Hivyo basi inahitajika juhudi za.